Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
12. Kwa hiyo 12 wote wamekuwa wanakula mshahara wa bure, wala hawakagui barabara, wanalipwa mishahara kiasi gani?
Meneja analipwa mshahara wa milioni 2,700,000.
Ni nani aliyekuwa anahusika kabisa na kukagua katika seko ya regional manager? Nani ambaye huwa specifically kwa ajili ya kufanya ukaguzi kwa kila mkoa?
Kwa kila mkoa kwa hii Coast Zone ni Dr. Kayoza.
Mimi nauliza wangapi? Mbona mtaja tu Dr. Kayoza? Nataka nijue ni wangapi. Dr. Kayoza yuko hapa?
Hayupo Kiriri kwenye ile daraja la Rufiji ndio anasimamia pale.
Sasa kama yuko daraja la Rufiji, huko anahusikaje na kukagua? Mimi nauliza anayehusika katika mkoa. Kuna mainjinia ambao wanakagua barabara kila siku, anaangalia culvert imetoka wapi, kuna patches mahali gani, kwa ajili ya kufanya maintenance.
Kuna specific maintenance engineer. Saleh nani anasimamia huko? Saleh? Saleh? Nani huwa anasimamia hii barabara? Saleh?
Unajua, nataka mnieleze ukweli.
Sawa.
Mimi hamwezi mkanidanganya. Nimekaa hii wizara miaka 17. Ni nani anayefanyaga ukaguzi wake?
Naam.
Ndio umeelewa hivi. Wewe ndio nani hapa?
Mimi ni injinia wa miradi
Injinia wa miradi. Miradi ipi?
ya maendeleo mkuu.
Ukishamaliza mradi si unaukabidhi kwa regional engineer au unabaki nao wewe?
Mimi position kwa kuna miradi ya kitaifa ambayo inafanyika mkoani kwetu ambayo ni ya maendeleo, ile miradi mikubwa.
Kwa hiyo wewe uko kwenye mkoa wa Morogoro.
Nipo kwenye mkoa wa Morogoro.
Hili barabara ulishakuja kulikagua?
Wapo matechnician ambao wanafanya na engineer ambaye anasimamia hii barabara.
Ndio nataka nitaje majina yenu, otherwise nitawasimamisha wote.
Sawa.
Mnanielewa? Lakini
Sawa. BMMS ambayo inahusiki na mambo ya investigation ya madaraja inafanywa na matechnician watatu
nani na nani?
ambao ni Mr. Mtwale Lucas, Mr. Sefu Mtagwa, alafu wanaisubmit kwa manager.
Bosi wao ni nani katika kufanya ukaguzi? Ndio wewe.
Hapana, mimi wa miradi mkuu.
Sasa unasimamia miradi gani? Huu sio mradi.
Mimi nilikuwa nasimamia miradi ya maendeleo. Kwa mfano saizi Kidatu Ifakara nasimamia mimi kwa maana ya
Mimi nataka nijue ambaye huwa anatumwa na manager.
ndio hao niliokutajia wanakuwa na timu katika BMMS, wana timu. Unajua mkoani kwetu baada ya kuondoka regional manager huyu ambaye sasa ana act regional manager ndo alikuwa head of engineering. Kwa hiyo yeye akawa acting head of, I mean acting regional manager. Kwa hiyo somewhere pale
Kwa hiyo head wa engineering akawa nani?
ambaye anamsaidia kazi, mimi nikawa namsaidia sasa kazi yeye. Lakini yeah.
Kwa hiyo taarifa za madaraja yote wewe unaletewa wewe ili usubmit kwa acting regional manager, si ndio?
Naam, zinakuja kwa.
Kwa hiyo walisubmit kuhusu damages za hili daraja.
Ripoti ndio imetoka, huwa tunafanya kila mwaka, lakini ripoti ya mwaka huu imetoka.
Wewe usiwe mpumbavu. Umenielewa? Ninajua ninachokuuliza.
Sawa.
Umenielewa?
Naam, mkuu.
I know everything.
Sawa.
Barabara unapokuwa na barabara zako kwenye mkoa, network ya trunk road zako ni kiasi gani?
Ndio.
Kilomita ngapi?
Kwa Morogoro ni 2085.
Maana yake trunk road zote ziko chini ya trunk road engineer ambaye anasimamia kuzimaintain.
Ni kweli. Ni kweli.
Regional road ni kilomita ngapi?
Katika hizo 2085 regional road ziko 1080.
Kwa hiyo 1080 ni regional roads, zilizobaki ni trunk road.
Ni trunk road.
Kwa hiyo kuna engineer anaye deal na rural roads, inawezekana ni wewe yote, na trunk roads. Na unajua Kwamba barabara hii leo nendeni mkakague barabara ya kutoka mpakani mwa Dodoma kwenda mpakani mwa Pwani. Wanapita hapa mainjinia wanakagua mpaka na madaraja, wanaangalia kama daraja moja limeanza kufunikwa, wanatoa ripoti, mnakuja mnatafuta excavator, mnatoa, kama limeanza kufanya leakage mnaziba. Kilichotokea kwenye daraja hili, maji yalikuja pamoja na uchafu kutoka juu, yakaja yakaziba, yalikuwa yana flow, yana flow, yana flow, yakaleta takataka na nini, yakaziba. Yalipoziba, kipenyo cha kupitisha maji kikapungua, maji yakaanza kuforce, kwa sababu maji huwezi kuyazuia, yakaanza kujaa, na kwa sababu chini mle ya lami ni udongo ambao ni soft, ukaanza kulika. Ulipoanza kulika, ile pressure ya maji ukaanza kusukuma polepole udongo, baadaye ikaja ikapeleka daraja lote. Maana yake ndembe wa mainjinia wa hapa.
Sure.
Tunakubaliana hapo?
Sure mkuu.
Sasa mnipe adhabu sasa, niwape mimi kuanzia waziri mpaka chini, nitoe adhabu gani ili kusudi niondoke? Mmesumbua wananchi hao. Ninyi ni wasafiri, si ndio? Hata kama alikuwa anatembea, si ni msafiri, alikuwa amezoea kupita hapa na basikeli vizuri. Nasema uongo bana? Mnisaidie. Wananchi, mnasemaje? Hebu wape maoni wananchi. Nani anataka aseme? Chukueni mic hapa, kwa sababu hawa fedha wanazo, mnanielewa? Fedha wanazo za kutosha, lakini wametufikisha kwenye hatua hii. Hebu mpe mic mmoja azungumze. Chukua mic basi uje uzungumze. Hebu wapelekee mic hapo.
Ndugu Mheshimiwa Rais, kwa majina naitwa Patrick Enoki. Ni kwamba daraja lililoharibika hapa sio kikwazo tu hichi tulichonacho na kijiji hapa, bali kuna daraja lililoharibika ambalo huduma zote za kijamii zinapatikana huko. Hospitali ya Berega wananchi wanapata tabu sana, hamna mawasiliano kati ya kijiji cha Berega Mission kuja huku, na ndio kuna hospitali tunayoitegemea.
Kwa hiyo nao daraja limekatika. Hiyo barabara ya kwenda Berega Hospital ni ya regional roads, ni trunk roads? Eh? Hilo liko chini ya nani? Liko chini ya TARURA. Manager wa TARURA yuko wapi? Manager wa TARURA yuko wapi? Anyway, sasa nataka nitoe uamuzi huu. Yule manager na watu wake wote waliokuwa wanahusika na ukaguzi, chief executive na wafahamu. Nimesema wako wangapi? Pamoja na huyu wako 12, wasimamishwe kazi leo. Nchi hii tuna mainjinia wa kutosha, mainjinia ambao wako registered wako 25,000, hawana kazi, halafu watu wanapewa kazi wanakuja kufanya upumbavu. Kwa hiyo wale wote 12 including you msimamishwe kazi. Waziri unda katume kadogo, sio kakutumia pesa, uchunguze effect ya hawa na economic effect iliyokuwa caused na hawa watu. La pili, maintenance engineer yuko wapi? Maintenance engineer wa wizara nzima, wewe na wewe unasimama kazi.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.